Kikohozi, kikohozi, kikohozi. Ale, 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 ale.
Aya, asante, karibu. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu shoga yangu. Maki nimekaa roho juu naona kijua kinazama mtu utokei.
Nikikwambia nitakuja, sina gari za uongo. Nakuja.
Nimekuambia yani nimekaa na mawazo, yani ninawaza mpaka basi. Karibu shoga yangu.
Vipi?
Poa.
Shoga yangu mzigo nimekosa.
Shoga yangu. Mbona umeniangusha?
Nimetafuta saizi yako sidiria, underwear, saizi yako nimekosa.
Shoga yangu wewe. Yaani hapa nikwambie tu kweli sina hata nguo za ndani shoga yangu. Zimenishia zote shoga yangu.
Nimezunguka Tandika shoga yangu. Nimeenda Karume kule kuna yule mkaka anayefunguaga, hakuna. Kariakoo hakuna. Hivi ndivyo ndo nimechoka au unavyoniona hivi nimechoka mpaka kufika hapa. Nimechoka. Sema usijali. Kuna yule rafiki yangu wa Dubai yule amesema atanitumia mzigo na wiki hii.
Kweli dada?
Kweli wallahi nakuambia. Yaani mzigo ukishuka wa kwanza wewe. Si upeleki sehemu yoyote.
Haya niambie.
Vipi?
Ah, yupo kaenda kazini hajarudi bado. Muda wake wa kurudi bado hujafika.
Afadhali maana. Nilikuwa najiba na kuongea.
Sasa unaogopa nini? Unaogopa shemeji yako kweli?
Ila una kifua.
Eh? Kifua kipi? Si hichi kifua shoga yangu ninacho nishivaa sidiria hiyo.
Ushaanza kifua cha kuvilalia sidiria au nimekuambia una kifua yani? Sasa nakwambia tena naanza kupatika hapa kama kuku alochinjwa.
Ehe, shoga yangu. Mimi nishakuwa mtu mzima, niambie kinachojiri nini? Tunafanya mangapi mimi na wewe? Tunaongea mangapi Odo mimi na wewe? Leo nije kuyabwaga haya. Cha ajabu nini? Haniambie Odo wangu.
Hauna nirekodi hapa.
Niambie. Ah. Nilikaa hapa hapana Odo, unajua tena muda mwingine unaweza kukaa nyumba kubwa peke yako, kwa nilikaa hapa nilivyokusikia unapiga hodi nikaweka hapa. Sikulikodi, naanza kulikodi wewe mimi. Nataka nini?
Shoga yangu. Nimekutana na mumeo. Yuko na yule sukari yao. Kile kitoto chembamba kama sijui ufito gani kile. Kapewa mihela dada. Nikaambia we hata sikukwepeshi. Hizo hela unapeleka wapi? Ndio kaniambia. Anazipeleka kwa Zubeda.
Zubeda yupi? Mbona sifahamu.
Unakumbuka siku uliokuwa unanisindikiza? Siku uliokuja usiku ile. Pale mwisho uliponifikisha pale hadi wewe unarudi.
Kule chini kule.
Ndio.
Ah, yule Odo mwenye makalio makubwa yule.
Huyo huyo, hujakosea. Mwanae yule wa kike. Mumeo ndo anatembea naye.
Baba hana haya huyo, nitafanyia uchunguzi.
Mumeo anapenda vitoto.
Na nikigundua, yani kwa kweli nitafanya kitu kibaya, watoto wake watajuta. Yani familia yake itajuta. Yule mtoto mdogo alisumbua mtu mzima. Baba mbaya huyu. Ila nikwambie kitu. Mimi nina kifua na naweza kuvumilia shoga yangu, usijali. Tena nakwambiaje, nitachukua jaba lile nitafunga na funiko ndi. Yaani nitalistiri, nitalihifadhi shoga yangu. Kwanza nashukuru sana kuja kunifikishia hizo habari. Kwanza hapa ninapotoka hapa nikauchukue maji nikaoge, nijipulizie viudi vyangu humo ndani, hakirudi nitampa mahaba. Yaani nitarudi utotoni nilipotokea. Ili nifanye tu uchunguzi nijue, na nikijua shoga yangu kitanuka.
Hey.
Mimi ndo Sofi, kitanuka. Nisubirini wasichana. Nilikuwa nawatafuta sana. Haswa wewe. Yaani nilikuwa nakusikia tu, sijui nini, nikajua baba mtu labda sijui mkubwa, sijui upoje, kumbe kasichana kadogo dogo. Alafu kaangalie kalivyojifunika kaushuga, inaonekana kastabu, kumbe kashenzi aka katoto aka. Ah! Kitu gani? Mwangalie vishavu vilivyomshuka. La!
Mbona sikuelewi?
Unielewi eti mbona sikuelewi? Usichonielewa kitu gani?
Usichonielewa wewe nini? Nakuuliza usichonielewa. Haya, usichonielewa nini? Kaelewa buruda. Mzungu yule alikuwa anajua hata nini Kiswahili, lakini sasa hivi anajua Kiswahili. Wewe usichonielewa nini? Usichonielewa wewe kama nani? Eh? Usicho kama nani? Au unataka kuongea Kiingereza? What is this? Mwangalie sura lake lile. Naye nini? Unaumwa meno? Unaumwa meno nakuuliza? Unaumwa jino? Nini? Kiangalie kasura kabaya. Kaangalie kama kavaireti. Lo. Nisikilize na kurudia msichana. Naomba unisikilize kwa makini wewe msichana wewe. Nisikilize. Hichi ninachokifuatilia kama cha kweli utakuja juta. Sio umenielewa? Na sio wewe tu, familia yako mzima itakuja juta. Kiangalie kajarana cha kasichana aka.
Kikohozi, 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 kikohozi.
Wewe vipi? Unamjua huyo?
Yaani mimi hata simjui mwenyewe namshangaa hapa. Wewe nimeduaa.
Sasa wewe kama umjui na yeye hakujui, anawezaje kukupa kitambo chote kile?
Yaani mimi hata sielewi, sijui mwezi mchanga, sijui kachanganyikiwa, mimi hata sielewi yani.
Makubwa ya leo kali. Hebu twende.
Amani. Hebu njoo mwanangu kwanza. Njoo.
Na?
Mimi tangu asubuhi sijameza hapa dawa mwanangu. Na mimi unajua kila siku lazima nipate dozi. Tangu asubuhi sijapata hata dozi. Ukimbie kwa mjomba wako hapo Kikoti ukanichukulie dawa zangu nimeze mwanangu.
Sawa sawa sawa, nimekuelewa. Nitaenda baadaye.
Sasa jioni ya saa ngapi mwanangu, wakati mimi hapa nimekwambia sijameza dawa eh?
Mimi sasa hivi mama kuna sehemu nawahi, ndio maana nakwambia hivyo, nitaenda baadaye.
Hebu nenda basi babangu na mimi nipate uzima eh?
Kwani si hata baadaye mama, si utakunywa dawa? Ah, basi sawa.
Wewe vipi? Sijakuzoea hivyo. Shida nini? Hebu niambie.
Niko sawa.
Sasa wewe kama hayo mambo yako huwezi kuniambia mimi, unataka ukamwambie nani?
Hivi unajua rafiki yangu Amani ananichanganya sana.
Amani huyu?
Yaani Amani ananichanganya sana. Alafu mimi yani sioni faida yoyote kuwa naye tena.
Huyo Amani ambaye umetoka naye toka huko shule, mmekuja mtaani, leo umtaki. Shida nini?
Yaani mimi kwanza sioni future yoyote kuendelea naye. Sioni future yoyote, yani sitaki kuwa naye tena Amani, simtaki tena. Yaani haya mahusiano yaishe tu, sitaki.
Si, huyo babu kashakuvuruga huko, umemsahau huyo Amani.
Hamna bwana, hawezi kunichanganya bwana huyo mbaba.
Babu kashakuvuruga wewe.
Hamna bwana. Ila unajua nini? Yaani leo niko bored kinoma. Unajua kinoma?
Tena.
Yaani naomba tu tafuta sehemu nika refresh mind.
Mimi sasa niseme nini? Vipi sasa tukachangamke? Tukajimwagilie.
Ah, karibu.
Asante, mambo vipi?
Fresh mzima.
Mzima, sijui uko wewe uko poa.
Ah, mimi niko poa tu, sijui wewe.
Naona mambo ya Instagram haya.
Ah, wewe acha tu.
Wewe yani mambo yako hujaacha tu yani.
Ah, karibu bwana.
Ah, poa. Vipi brother na mamkuta?
Ah, brother yupo uani.
Da, mtie manake hapo da. Bi mkubwa akaniagiza hapo. Ah, brother.
Ah, vipi?
Fresh kama kawaida.
Fresh vipi?
Bomba. Bwana.
Nimempigia mama naona asipokei simu.
Ah, sawa mama, si unajua mambo yake. Mama unaweza ukampigia simu kalala hapo na simu asisikie. Si unajua madawa haya sijui anaokunywa zinakuwa zinamchanganya.
Da, kweli.
Vipi lakini?
Safi, sasa sio mbaya kama umekuja. Dawa hizi.
Ndio.
Hizi dawa bwana, dawa zimebadilika. Sawa? Yaani imebadilika kutokana na zile nyakati.
Ndio.
Mara kwanza alikuwa anameza vidonge vitatu. Umeshaona eh? Baada ya kuona kwamba dozi zimekuwa kali sana, imebidi wazifanyaje? Wazipunguze. Kwa atameza kidonge kimoja na nusu. Unaona alikuwa anameza siku tatu, ina maana sasa hivi atameza siku mbili. Jomba.
Ah, fresh blaza.
Leo anachokiongea.
Hizi kwani hizi si ndio zile ambazo walikuwa wanakujaga nazo?
Ndio hizi hizi.
Mimi hizi najua hizi haina noma hizi.
Kidonge kimoja na nusu ameze.
Blaza hiyo fresh haina shida. Yaani wewe usiwaze, mimi hizi naelewaga poa.
Sawa. Wewe umeelewa lakini?
Poa fresh. Ah, hiyo blaza hiyo usijali, hiyo fresh hiyo imeisha hiyo. Hizi nazipata hizi.
Odi.
Karibu.
Odi tena. Shangazi kwa kufua wewe.
Mtafanyaje mwanangu na kunifulia? Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Za
Salama za nyumbani?
nzuri. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema mjomba, jambo.
Ajambo, sijui baba huko.
Namshukuru Mungu wa jambo.
Karibu.
Asante. Shangazi. Mimi ule ujumbe niliufikisha.
Ndio.
Ila mume wangu amekataa kata kata kwenda kwa huyo baba.
Amekataa?
Amekataa, hataki kabisa. Yaani hataki, hataki, amekasirika na ameongea maneno ya karaha mpaka basi.
Kwa nini amekataa?
Anadai kwamba amechoka.
Amechoka? Aliyechoka amepata mwanangu. Bado hujapata unachoka? Anachoka nini sasa?
Shangazi, ujue mimi mambo yangu mengine hata uyajui, nataka hata kusimulia. Hivi unajua mimi mume wangu sasa hivi tunakaribia mwezi wa pili, tunalala tu kama kaka na dada.
Huo mtihani. Basi labda mimi nizungumze naye, huenda atanielewa.
Sawa, kwa vile wewe mkubwa anaweza kukusikiliza. Ila shangazi, nisipoteze wakati.
Ndiyo.
Unajua nyumbani kwangu mimi nimeamka sielewi kabisa. Mazingira yangu magumu sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kama kuna chochote niweze nikafanya vitu vyangu nyumbani manake.
Hapo ndani sebleni hapo, si unajua kule tunapowekaga vyakula?
Napajua.
Ehe, kule katika zile ndoo. Kuna ndoo ina mchele na ndoo nyingine ile ina maharage.
Ndiyo.
Nenda kachote ili mkapike mle.
Ah, shangazi nashukuru.
Aya, sawa.
Asante.
Aya.
Hizi hapa.
Sasa njoo kwanza, sasa mbona unaondoka? Eh? Sasa wewe unakuja tu unanibwagia dawa huyo unataka kuondoka vipi?
Sasa maelekezo gani mama? Si kama kawaida kama unavyokunywaga.
Sawa, ndio nakunywaga kila siku, sinywagi kila siku hivyo hivyo, siku nyingine nabadilisha.
Kwani unakunywaga vingapi?
Ukiniuliza hivyo mwanangu makosa sasa. Wewe nimekutuma ukanichukulie dawa kule. Kule wewe ndio kwa kuuliza kule nikampe mama vingapi? Eh? Au unakuja tu unabwaga dawa alafu huyo unataka kuwahi mambo yako. Sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe hapa ninavyokuambia juzi mimi nimeonana naye. Aliniambia mama, ile dozi ya kwanza ni kali, lakini hii dozi inayokuja sasa hivi kidogo inakuwa afadhali. Inatakiwa wewe kule kule unamuuliza, haya nikamwambiaje bi mkubwa? Unaona? Kurupu tu unachukua dawa unakuja kunibwaga. Sasa mimi hapa nitaelewa kitu gani? Eh?
Mimi nafahamu wewe mwenyewe unajua. Kwani kila siku si unakunywaga hivyo hivyo?
Basi sawa, wewe rudi tena, naomba huko huko. Kamuulize vizuri, nikampe vingapi bi mkubwa? Nenda kule kule nitakamuulize tena.
Yaani mama, yani ungejua mimi hapa nina haraka, kuna sehemu inabidi nitengeneze gari la watu.
Wa haraka ya nini? Achana huko bwana, kwanza nifuatie dawa mimi kwanza huko.
Yaani aisee.
Aise kitu gani?
Kikohozi. Ale, ale, Ale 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 le ale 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 le ale ya ya ale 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 ale.